Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata, nimeambatana na mawakili wenzangu ambao kimsingi leo tangu majira ya saa 5 tulipotoka kwenye kesi ya Boniface Jacob ambaye mnafahamu alikamatwa na sasa yuko ndani Segerea, na leo alikuwa anakuja kwa ajili ya kusomewa maamuzi yake, aidha apewe dhamana au la. Lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuletwa mahakamani kwa kile kinachosemekana ni kushindikana kwa logistics za usafiri wa kumtoa gerezani kumleta mahakamani. Kwa hiyo tulipokuwa wote hapa Kisutu, baada ya hapo, kwa sababu tuna taarifa za kukamatwa kwa watu mbalimbali, viongozi wa CHADEMA pamoja na raia pamoja na wanachama wa CHADEMA, tulipeana majukumu ya kuhakikisha tunaenda kusimamia kokote waliko kwenye vituo vya polisi ili waweze kupata haki zao za msingi ikiwemo kuachiwa na wengine kupewa dhamana. Mimi nilipewa timu ya kwenda Central Police, lakini Peter Kibatala ambaye ndio kiongozi wa timu yetu aliambatana na wengine kuja Oysterbay. Kwa upande wangu mimi nilipofika Central Police, ambapo kimsingi mwanzoni tulikuwa tunaambiwa ndipo alipo pia Freeman Aikael Mbowe aliyekamatwa Magomeni leo asubuhi, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Tulipofika tuliambiwa hayuko pale, lakini tulikuta kuna wanachama wengi ambao wamekamatwa tangu tarehe 20. Yaani kuna watu ambao wameshakuwa wanakamatwa tangu tarehe 20, 21, 22 wako pale, na pia kuna ambao wamekamatwa leo. Kwa mfano Manuel Ntobi tumemkuta pale pamoja na mwingine anaitwa Nasolo Balozi, ambao hawa wamekamatwa wakiwa kwenye viunga vya mahakama ya Kisutu, yani wakiwa ndani ya mahakama, na walikuwa wamekuja kwa ajili ya kesi ya Boniface Jacob ambaye kimsingi walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha wao ndo wamdhamini kwenye kesi ile, lakini polisi wakawazoa bila kufuata utaratibu, wakawaleta Central Police. Kwa hiyo napozungumza Boni na Nasolo na wengine wako Central Police na tumeacha wakichukuliwa maelezo na tunasubiri sasa swala la dhamana. Kwa hapa Oysterbay ambapo alikuja Peter na timu yake, tumekuja kuongeza nguvu kwa sababu kule tumemaliza. Hapa yupo Freeman Aikael Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yupo naibu katibu mkuu bara kwa maana ya Benson Kigaila, yupo Aisha Madoga, yupo Loda Kunchela, lakini pia wapo wanachama mbalimbali ikiwemo watu wanachama na viongozi mbalimbali zaidi ya 30 ambao wameenda kukamatwa kwenye ofisi ya chama kwa maana ya makao makuu ya chama Mikocheni, wakiwa wanaendelea na shughuli za kawaida za ofisini pale, na wao wamekamatwa wameletwa hapa kwa kusema pia na wao walikuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo baada ya kueleza haya, kwa sasa tulikuwa pia kuna mtu ambaye tulikuwa tunafuatilia kujua yuko wapi, ambaye ni Godbless Lema, ambaye tangu jana kwa mfano mimi niliwasiliana naye personally na akaniambia anatoka Arusha majira ya saa 9 na saa 12 atakuwa amefika hapa niende kumpokea airport. Ilipofika majira ya saa 12 aliwasiliana na mimi kidogo na baadaye akawa amepotea, hawezi kupokea simu, hajibu message. Nimefuatilia sana lakini na leo asubuhi nikazidi kufuatilia. Bahati nzuri leo tukiwa hapa Oysterbay nimeonana na Deputy ZCO, nikamuuliza na akaniambia Lema amekamatwa jana akiwa airport, taarifa ambayo pia na Mlilo alikuwa tayari ameitoa wakati alipoongea na vyombo vya habari. Kwa hiyo alinithibitishia pia naye zaidi, lakini nikataka kujua hasa yuko wapi, kwa sababu wengine tunajua waliko. Mbowe tunajua yuko wapi, Benson tunajua yuko wapi, wanachama wengine tunajua wako wapi, lakini tulikuwa tujui Lema yuko wapi. Kwa hiyo nilitaka kujua yuko kituo gani na nimeambiwa yuko kituo cha airport Dar es Salaam. Na hapa tunavomaliza hapa Oysterbay tunaenda kule kwa ajili ya kushughulikia naye kama hajachukuliwa maelezo ama kama kuna utaratibu wowote na swala la dhamana yake. Asante. Kwanza niseme kwa sasa sio tu sisi mawakili ambao ni wa wateja, lakini pia labda mawakili wa chama tunaofuatilia peke yetu, lakini zipo pia taasisi ambazo ziko zinafuatilia na pia chama cha mawakili Tanganyika TLS kupitia viongozi wake wa zono ya Dar es Salaam akiwemo kiongozi wetu anaitwa Panya, Ipilinga Panya, wako wanafuatilia. Kwa hiyo swala la dhamana Tuko tunalifanya kwa mjumuiko, sio sisi peke yetu. Kwa maana hizo taasisi pamoja na sisi mawakili wa wateja. Sasa kitu ambacho tumeambiwa, mimi nimemtafuta ZPC kwa maana ya Mlilo, hakupatikana. Nikamtafuta deputy kwa muda fulani, alikuwa hapatikani, lakini bahati nzuri nimekuja nikakutana naye huku, na hapa pia tumeonana na RCO wa Kinondoni. Wote wanasema tusubiri mpaka jioni, watakuwa wameweka utaratibu mzuri ili watu waweze kudhaminiwa. Asiwezi nikasema wametuhakikishia kwa sababu wamesema bado kuna utaratibu wanasubiria. Kwa hiyo sisi tunasubiri kusikia wanasemaje, lakini tunachosisitiza sisi kama mawakili ni kwamba dhamana ni haki ya mtu, na hasa ukizingatia pale anapokuwa anashtakiwa kwa makosa ambayo yanadhaminika, na tunategemea wapate dhamana haraka ili waweze kwenda kuendelea na shughuli zao.
Umesema watu wame.
Hasa ukizingatia pia wapo watu wamekamatwa hata sio eneo lililotangazwa kwamba ni eneo ambalo maandamano yatafanyika. Mfano watu wamekamatwa wakiwa wanaendelea na shughuli zao maofisini. Wapo watu wamekamatwa sehemu ambayo ni tofauti kabisa na eneo la maandamano. Watu hawa wanatakiwa kuachiwa wakaendelee na shughuli zao. Tumeenda Central tukakuta kuna mzee mmoja anaitwa Bakari Hatib Salim. Ni kilema ambaye amekamatwa maeneo ya Lumumba Lumumba hapo. Naye amepelekwa na ana zile nani mbili zile hivyo, magongo ya kutembelea, mguu umekatika. Naye huyo naye amekamatwa kwamba alikuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna haja ya kuhakikisha watu hao wanapewa dhamana haraka iwezekanavyo, kwa sababu walio wengi hawakuwa kwenye maandamano.